Hapana, kama vipi tumpe 15,000. Basi mshenga bila hiana akasema basi sawa, hamna shida kabisa. Lakini upande wa pili huku tunamwona mjomba anamsubiria mjomba wake, maana tangu amemwagiza gengeni mpaka dakika hii hakuna kilicholika chochote, maana kachukua muda mrefu na moto kakoleza, lakini moto umeisha, mjomba mpaka kipindi hiko hajarudi. Basi mjomba hajakaa sana akarudi bwana. Mkinga anamuelezea vipi, mbona umekuja bila vitu? Mkinga anamwambia kwamba da, ni kweli nimefika gengeni, lakini ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Anatupa stori ya gengeni. Kutupa stori ya gengeni bwana mjomba, inaonekana ile kufika gengeni anakutana na binti mzuri. Umeona, binti mzuri akawa anaomba kukopa pale, mwenye genge akawa anamkazia ile mbaya. Mjomba kufika pale akamwambia vipi, mbona mnalumbana lumbana hapa? Umeona, yule mwenye genge akamwambia ya kwamba huyu ashazoea kukopa. Mjomba akasema basi bila yana, mimi nitamlipia kila kitu. Yule binti akashukuru. Kumbuka amepewa 10,000 na mjomba wake bwana. Ile kumbe bwana binti akawa anakusanya kusanya mazaga yote, mara kataka kisado cha nyanya, kataka sijui kisado cha viazi, ile 10,000 kajikuta yote imekata, ndo anamhadisia mjomba wake. Ile mjomba wake kusikia vile akamkata kibao. Oya we. Baada ya pale Hansi hakuongea chochote ila alimaindi sana na kisha kuondoka. Hansi alivyoondoka, basi yule mkinga ambaye ni mjomba wake Hansi akalalamika sana, hivi kweli mimi nimekuja mjini kupigwa? Mbona nimekuja kunyanyaswa? Lakini kumbe yeye ndiye mtu ambaye anayefanya visa na anayemuumiza sana mjomba wake akili kwa mambo ambayo anayafanya. Basi upande wa pili, baada ya siku kuisha, tunamwona Hansi anakutana na rafiki yake ambaye anaitwa Momo, rafiki yake wa kitambo sana, na akawa anamuelezea changamoto ambazo anakutana nazo. Momo anamwambia mbona kama mgeni baraka, anamwambia da, mgeni huyu bwana ni changamoto bwana, sio baraka. Momo akamwambia ni kweli, lakini nikakumbuka kuna siku kama nishakuja kuulizia na nikakutana naye alinichangamkia sana, kwani yule ndo mjomba wako? Akamwambia ya, huyo ndo mjomba wangu. La, basi kweli ndugu yangu na changamoto. Basi katika stori zile na hizi.